ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihati. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah na vile vile watazamaji wa Yusuf Dawa Kenya ambao wanafuatilia Ramadhan Kuria na Bwana Amir Yusuf. Mimi kwa wale ambao hamunifahamu najulikana kama Ramadhan Kuria, na mojawapo wa shughuli ambazo tunafanya ambazo zimetuleta hapa huwa ni kulingania dini ya Uislamu, na huyu ndugu yangu hapa ambaye ni Yusuf Wambugu vile vile ni mwanaharakati wa dawa, ila kwa sasa kama mnavyomuona na ambao mmekuwa mkifuatilia, amekuwa na mtihani wa maradhi na Mwenyezi Mungu amemtia kweli mtihani, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali, kwa kuwa kila kitu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Usipomshukuru Mwenyezi Mungu utajikuta umemkufuru Mwenyezi Mungu na sio vizuri. Kwa hivyo tuko hapa Consolata Mission Hospital kumleta Sheikh Yusuf, na tumemleta hapa ili aweze kufanyiwa vipimo. Amekuwa akifanyiwa vipimo mbalimbali, lakini sasa kuna kipimo muhimu sana ambacho kimetufanya sisi kumleta hapa ambacho ni cha MRI. MRI ambayo ina target liver ama ini, kwa hivyo ni abdominal. Na Bwana Yusuf amekuwa akifanyiwa vipimo mbalimbali, lakini yeye mwenyewe atajisemea, na akishazungumza huenda nitaongeza neno moja au maneno mawili muhimu sana inshallah. Kwa hivyo karibu Sheikh Yusuf.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabi multada. Ndugu zangu Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa na wafuatiliaji wa Straight Path Dawah, karibuni tena. Ninapowaelezea feedback yangu ni kwamba juzi niliweza kuleta feedback ya vipimo zingine ambazo nilikuwa nilifanyiwa vipimo kama 15 na ndizo zimethibitisha, ndizo zimefanya nikatumwa kwa kipimo ingine hii, baada ya kuonekana yale tulikuwa tunafikiria ndio yananisumbua sio hayo. Na ndio nasikia kufanya vipimo wakati mwingine ni muhimu. Nilikutikana arthritis ni kama sina, ikaonekana shida yangu kwanza niko na weakness ya mifupa na hizi manyama hizi kama za mapaja, misuli, na shida ikaoneshana ni kama iko kwa liver.
Misuli.
So imesemekana nifanyiwe kipimo ya liver moja inaitwaje?
MRI scan.
MRS scanning. Ndio ninatakana kuskaniwa na hicho kipimo nafanyiwa leo, na scanning yenyewe ni kipimo moja ni shilingi 20,000. Bado sijaanza matibabu ya hiyo liver na mambo mengine mengi. So kile tumekuja kwenyu Waislamu ni kwamba kazi yetu tunatumikia dini ya Allah, na nyinyi ndio mmekuwa mkitusupport. So bado tunaomba support yenyu ili tuweze kurudi katika hali zetu za afya insha Allah, turejee katika harakati za da'wa. So ndugu zangu Waislamu, tahitajia kupata nguvu kutoka kwenyu. Namba yangu ya simu mnajua iko katika Yusuf Dawa Kenya, na hii video kama ninavyosema utaiona pande zote, huenda utaiona kwa Straight Path na utakuja kuiona kwa Yusuf Dawa Kenya. So namba yangu ya simu ni ya M-Pesa na ndio ya Western Union, MoneyGram na Ria ni 0728 830 597, 0728 830 597 kwa wale ambao wanatufuatilia kutoka mbali. Sijui kama Ramadhani kuna kitu ambacho unaongeza. Ramadhani ni mhadhiri ambaye amekuwa akija akiniangalia, hata kama hatuchukui video ati akaonekana amekuja mara kadhaa kuniangalia tangu niwe mgonjwa, na Mungu ndiye atakayemlipa, na namuombea afya naye azidi kutangaza dini ya Allah.
Amin, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu na wengine hata sio Waislamu lakini wanampenda Yusuf, inapofika kwenye mtihani wa maradhi huwa hatuweki udini, kwa sababu swala la mtihani wa maradhi ni linamkuta yeyote na tunahitajiana. Kwa mfano leo ikisemekana Yusuf au Ramadhani anahitajia damu fulani, huwa hatuji kuuliza anayetoa ni mtu wa dini gani.
Kabisa.
Tunasaidiana sote, na sisi sote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na tofauti zetu tusiziweke mbele, kama vile yani kuna mengi ambayo yanatuleta pamoja, kwa hivyo tuyazingatie sana. Huyu Sheikh Yusuf ni mtu ambaye amekuwa na majukumu mengi kama mnavyojua, ni baba mwenye nyumba, ni mume na ni baba wa watoto. Ana watoto watano mashallah. Na tukiangalia pia matibabu yake, tusisahau kwamba ana mambo mengine ambayo alikuwa akiendeleza katika afya yake na katika nguvu zake. Mojawapo, anasomesha watoto, watoto wake wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, na vile vile ni yani, sitaki nieleze maneno mengi kwa sababu wanaotusikiliza wanajua majukumu ya baba nyumbani. Leo huyu hawezi kukimbizana na watu, hawezi kukimbizana na mikrofoni na kufanya dawa huko nje. Huyu ni mtu muda mwingi ametulia, amelala. Kwa hivyo naomba tumchangie, namba yake mmeisikia. Kama uko nje ya nchi utaongeza +254. Hiyo ndo kodi yetu hapa Kenya. Tumsaidie katika matibabu na vile vile katika kusimamisha familia yake na majukumu mengine ambayo alikuwa akiyabeba. Kwa mfano, kuna msikiti uko kule Mukuru kwa Reuben, Nairobi. Ule msikiti bado uko chini ya Yusuf. Pamoja na maradhi yake, akiwa kitandani bado anaweza kutafuta tafuta labda marafiki kwenye simu kidogo na kuomba waweze kumsupport. Kwa hivyo running ama uendeshaji wa ule msikiti bado uko mikononi mwa Yusuf. Kwa hivyo akipatikana mtu aweze vile vile, sio lazima hata kama huna pesa unaweza kumtembelea, kumuona, kwa sababu kama alikuwa akiwatembelea wengine akiwa na afya yake, kwa nini na sisi tusimtembelee? Inaitwa hali na mali. Yaani sio lazima uwe na pesa ati ndio uje umuone Yusuf. Hata ile kuja tu kukaa naye, kushinda naye pia inampa faraja na vile vile inampa utulivu wa akili na moyo. Ukitengwa na marafiki wengine ulikuwa unafanya dawa nao, lakini hujawahi kuwaona hata siku moja. Sio kuwaona tu, hata simu labda hawajawahi kukupigia. Kwa hivyo tunajua ni mitihani, na Mwenyezi Mungu atusamehe kwa mapungufu yetu na vile vile atuongoze na atufishe katika imani ya Kiislamu, kwa sababu hiyo ndio goli yetu sisi Waislamu.
Kweli. Amin.
Kwa hivyo namba yako, rudia tena namba yako.
0728830597.
Naam, pia vile vile tutaandikia hapo inshallah. Kwa hivyo sina mengi, tumefanya vipimo na tunasubiri bado, kuna kipimo muhimu kama ulivyosikia MRI scan, MRI. Na hapa tulipo inahitajika shilingi 20,100. Hiyo ni ya kipimo peke yake. Ile mambo mengine ya kurejista na nini bado kuna gharama gharama hapa na pale. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumejaribu. Kwa hivyo msikose kusupport Bwana Yusuf, na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kamjalia. Huyu ni kidume kweli, pamoja na maradhi yalivyompiga, lakini bado anapambana. Akimwona asiyekuwa Muislamu bado anatamani asimame akamlingania, lakini ndio hivyo. Lakini bado sauti mnaisikia ipo, na inshallah atanguruma tena na dawa itaendelea. Ni mwenzetu, ni ndugu yetu, na nimesema hata kama wewe sio Muislamu lakini unampenda Yusuf, namba yake ametoa, mpigie simu, msalimie, na vile vile hata ukiongea naye kama hawezi kuzungumza wakati mwingine, kama anapumzika amelala, Sio vibaya ukamtembelea na usichoke kumpigia simu mpaka ipokelewe inshallah. Usipompata namba yangu ipo, mimi najua kwake, mimi namtafuta tu. Kutoka Nairobi mpaka hapa sio kilomita nyingi sana, kama kilomita 150.
50.
Nakuja tu mara kwa mara inshallah. Kwa hivyo hatuna mengi ya kusema, tunasema bilahi taufik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا.